Tunazungumza kutoka Kahawa Gerezani Club. Ikumbukwe tu kwenye hiyo tarehe ambayo walikuwa wakiimba ya Simba Sports, pia walifanya ya kwao kumtambulisha Joshua Mutale kutoka Zambia. Wanakwambia Simba akitambulisha mchezaji kutoka Zambia, basi tema mate chini, agiza kinywaji chochote unachokihitaji kisha upooze moyo wako. Tupo hapa Kahawa Gerezani Club kuyafahamu mengi kutoka kwa wana Simba, lakini mengine mengi ambayo tumeanza kuyaona ni jina tu la mchezaji pamoja na picha lililoonekana Young Africans liliwafanya wawe na sherehe na shamra shamra katika viunga vyao pale vya Twiga na Jangwani, makao makuu ya klabu. Nipo na mzee wangu hapa, ameniambia yeye ni shabiki wa Simba Sports, atajitambulisha kwa majina yake. Tupo na Elias Mwanayanga aliyewekwa mtukati na mzee wa TRC, mzee Juma Mtolo. Mzee wangu, wali gani? Hii acha nikusaidie kushika hii.
Aliang sijambo. Mimi naitwa kwa majina naitwa Sudi Abdul Msoke. Kwa majina naitwa Sudi Abdul Msoke, mpenzi wa Simba. Chama kwenda Yanga ni sehemu ya maisha ya binadamu. Ulikuwa unalelewa na mama yako, baadaye unaondoka kwako kwa mama yako unaenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Ni kweli Chama najua alikuwa ni kipenzi cha wana Simba, lakini ilifika wakati Chama anatakiwa kwenda Yanga, au anatakiwa kwenda klabu nyingine yoyote, na ndiyo imefika wakati sasa, kwa sababu ni wakati sasa wa Simba kujijenga na kutengeneza timu mpya ya ushindani. Huwezi ukatengeneza timu mpya ya ushindani ukiwa bado una watu ambao ni masuperstar, tena masuperstar sana katika timu yako, bado utakuwa umeacha virusi ndani ya timu. Hakuna mwana Simba yoyote ambaye anaweza kusema kwamba Chama sio mchezaji mzuri. Chama ni mchezaji mzuri, lakini ilipofikia ilikuwa inatosha Chama kuondoka kutafuta malisho mengine mapya, na si msimu huu, ni tokea msimu wa mwaka jana au tokea alivyorudi kutoka Berkane, kwa sababu alikuwa na vituko vingi. Nitatoa mfano. Msimu wa mwaka jana mchezaji wa pili kutoka mwisho kwenda pre-season waliofanya Simba alikuwa ni Clatous Chota Chama. Aliondoka siku 4 kabla, na aliondoka kwa sababu alikuwa anasema kwamba kuna maslahi na madai alikuwa anawalipa Simba. Simba alimwambia aende pre-season, akirudi watamalizia mambo yake, akasema hawezi kwenda pre-season na kadhalika. Na kabla ya hapo msimu wa mwaka jana, mechi tatu kabla alijivunja makusudi kwenye mechi. Na alijivunja makusudi kwa sababu gani? Alimkanyaga mtu kwa makusudi. Mchezaji professional kama Chama, kwa kiwango cha Chama hawezi kufanya vituko vile kama sio kutaka kuigharimu klabu kwa makusudi. Alikuwa anafanya hivi kwa makusudi, na ni kwa sababu ni mpango alikuwa ameupanga muda mrefu kabla hajaondoka kwenda Morocco. Mpango ulikuwa umeshapangwa, lakini Simba walikuwa wako makini kwa kile wanachokifanya, na
Aliyekuwa anapanga mpango ni Chama au kuna watu walikuwa nyuma yake?
Chama na washirika wake, yani Chama na hao watu walikuwa wanapanga mipango. Mwisho wake ikawa Chama anafanya vituko vya makusudi akiwa ndani ya timu ya Simba. Msimu huu ulioisha, mechi 3 kabla, mechi 4 kabla, kafanya scenario kama ya msimu uliopita, kampiga buti mchezaji mwenzake makusudi, akiwa anajua kwamba mimi nitafungiwa, nikifungiwa nitakuwa nimegharimu timu kwa namna moja au nyingine. Na baada tu ya kufanya tukio lile, siku ya kwanza, siku ya pili akaondoka kwenda kwao, akatengeneza dharura kwenda kwao. Kwa hiyo mchezaji ilifikia point akawa anatengeneza dharura baada ya dharura. Haruna Hakizimana Niyonzima, Yanga aliondoka mara ya kwanza, sio Yanga alikuwa wampendi. Aliondoka Yanga mara ya kwanza kwa sababu ya vituko na vitimbi alivyokuwa analetea Yanga, kwa sababu Yanga alikuwa na uongozi madhubuti, wakamwambia bye bye, akaondoka.
Haruna aliondoka Yanga akaenda wapi?
Aliondoka Yanga akarudi kwao, baadaye akaja Simba. Alivyokuja Simba, Haruna Hakizimana Niyonzima walichoma jezi zao. Nashukuru mashabiki wa Simba sasa hivi wamekuwa ni wanasoka na ni weledi kwenye mpira, wanaujua sana mpira, na ndio maana wanasema kwamba imefikia hatua kwamba Chama aende akatafute malisho sehemu nyingine.
Bana, Chama ametambulishwa Yanga.
Ila kwenye biography yake pale kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii Instagram bado ipo ni mchezaji wa Simba Sports. Ieleweke vipi? Ni mchezaji halali wa Yanga au bado kuna hatihati hapa katikati, bado vitu havijaeleweka? Mbivu na mbichi ni ipi? Simba wampe thank you au na wenyewe kuna jambo lao watakuja kulitoa?
Yule mchezaji mkubwa she, wachezaji wakubwa, mambo ya mitandao wengi hawaendeshi wenyewe. Watu masuperstar kama Haji Manara, huyo unayemsema wewe Chama. Chama ambaye sasa hivi ambassador wa makampuni mangapi? Masuala ya mitandao yule afuatilii, yule anaongea kuna mtu anafanya kazi. Kwa hiyo utafika muda inabadilika, si yani shida ni kubadilisha ile ya kwenye simu. Anabadilika tu shehe wangu. Hawa jamaa sasa hivi mnavyowahoji kwanza muwe mnaangalia. Unaona jamaa anavyotatarika tatarika hapa. Oh, yani sasa imeonekana kama Chama mechi zote yeye alikuwa na yule mchezaji wa Simba, huyo alikuwa ni mchezaji wa Yanga anayecheza Simba. Toka amekuja kwenye nchi kaifunga Yanga golili. Golili.
Ya, tafsiri yake ni nini? Ule alichokizungumza kuwa kuna waliokuwa nyuma yake ndo akina Yanga au?
Uwezo wa wachezaji wa Yanga kumzuia yule ulikuwa mkubwa. Sijui unaelewa? Uwezo wa wachezaji wa Yanga kumzuia Chama ulikuwa mkubwa. Ndio maana hata alikuwa akikutana na Yanga afanye vitu ambavyo wanatamani yeye afanye. Ndio maana sasa hivi umeona sasa inaonekana kama kila mechi alikuwa anacheza na Yanga. Ndio yani kama Chama ndio alikuwa anauza mechi, ndio anavyotaka kusema hivyo. Ila sasa tuambie hivi, Chama tulikuwa tunaweza kumchukua muda wote tunamtaka. Lakini tulikuwa tunataka tuwachukulie Chama wakati huu. Hivi unajua hawa jamaa sasa hivi wana ganzi.
Eli mda upi wote?
Wana nani? Sasa hivi wana nani? Tungeweza kumchukua Chama wakati wana Walibori wana Miquissone, wangekuwa wana pa kusemea. Kaondoka Chama tuna Miquissone. Tumemchukua Chama wakati hawana pa kumtambi. Unajua toka msimu uliopita kulikuwa hapa una mdalo, toka siku ile umekuja hapa Chama na Pacome nani mzuri? Sasa hivi umeona sasa hivi angalia nyuso zao. Wanatamani kusema Chama na Pacome nani mzuri. Sasa wewe watasema nani? Ukiwa na timu una hela, wachezaji wazuri wote unatakiwa uwe nao. Sasa hivi washaanza kupanga. Sasa Chama atakuja kucheza namba nani? Hiyo habari mwacheni Gamondi. Yaani sisi ndio tutajua atachezaje. Yaani pale atakuja na akija mwingine mzuri Simba tunamchukua. Yaani sisi tunataka wawe pale kama 18 au 20. Habari ya kucheza tuacheni sisi. Yaani sisi ndio tuwe nao kwenye benchi, tukigeuka kwenye benchi tunaona. Yaani sasa ngoja niwaambie. Chama anakuja Yanga, aje kushika viatu, aje kufua jezi, atajua yeye. Ile mali awe pale. Hawezi kuwa na mchezaji mzuri, hana hela, hana timu.
Mzee Juma Mtoro, kijana mdogo anakutambia wewe mzee ambaye umeona mengi mzee wangu. Kweli hii ni yake?
Ni kweli kama unavyosema Bwana Jafeti, mimi nimeona mengi. Huyu kaanza kuona mpira hii miaka hii 2000. Hili swala la mchezaji wa Simba kwenda Yanga na Yanga kuja Simba halijaanza leo. Umeona, limeanza toka miaka ya nyuma huko. Na siku zote mchezaji anayetoka Simba kwenda Yanga, hujua ameshatumika, imebaki mwaka mmoja, mwaka miwili amalize mpira ndio anakwenda Yanga. Ukiangalia story inaonekana au vipi? Golden Boy Samuel Mogera kapiga huku mabao mpaka national team wapi, katamba sana enzi hizo. Alivyokuwa amechoka, jamaa wakamchukua mwaka mmoja, mwaka wa pili kaeka miguu juu. Umeona? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida wa Jafeti, wala visikushangaze, na wala wapenzi wa Simba sisi hatujashtuka kama vile wanavyosema wao. Sisi hili tunaliona jambo la kawaida kwa sababu tayari tulishajipanga. Kama alivyotangulia kuongea hapo mwenzangu Bwana Sudi. Sisi Chama tulishaona mwelekeo wake toka karibu kama misimu miwili nyuma kwamba Chama lengo lake ni nini. Isipokuwa kwamba tulikuwa tunashindwa kumwachia kutokana na nini? Kwamba bado tulikuwa hatujajua kwamba tunapata mbadala wake, na hawa jamaa walikuwa tu wanatumia njia za panya kutuzofisha sisi kwa kupitia Chama.
Sasa hivi mbadala wa Chama mmeupata.
Vyombo vishakaa sawa baba. Kuna mtu anatoka Zambia hapo anakuja kuchukua nafasi yake. Kuna mtu anatoka Ivory Coast.
Yupi sasa, Joshua Mutale au kuna mwingine?
Tulia wewe, tulia kwanza, tulia nikumalizie utamu Jafeti. Kuna mtu anatoka Ivory Coast hapo, au vipi bwana? Anakuja kusimama pale. Kuna mtu anakuja anatoka zake Kongo anakuja kusimama juu pale Kitasa. Alafu kuna mtu mmoja anatoka Zambia, kuna watu wawili Zambia. Wanakuja wanamaliza shughuli pale.
Mmoja akatambulishwa au wengine wa ziada?
Mmoja kashatambulishwa tayari. Katika hao wawili wa Zambia, mmoja jana kashatangazwa, bado mmoja. Huyo sasa ndo anakuja kumaliza shughuli zote.
Pumbu ndo anakuja, si ndio?
Kumbe unafahamu? Mimi nilikuwa nifikiri labda hujui, kwa sababu sisi vitu vyetu tunavifanya chini chini, hatuna haraka, hatuna papara. Wewe si unaona jamaa jana?
Huyu aliyetambulishwa anakuambia anazima winga ya kulia, anazima ya kushoto, alafu anacheza namba ya Chama namba 10.
Hiyo utajua hujui sasa. Hata jamaa waache. Yaani sisi sio malimbukeni kama wao ile kivile. Angalia jana, mabango, makaratasi, matarumbeta mji mzima. Si hatujafanya, tumemchukua mchezaji Morrison, hao walilia mpaka TFF, mpaka CAF, mpaka nani wapi kule mkonda.
Kasi wamepeleka malalamiko, lakini sisi hata bango wala kuonyesha picha hatukuonyesha, sisi tulitulia. Na Morrison alikuwa kipenzi chao kweli ujue. Tukamchukua pale, kaja akafanya kazi yetu, tulivyomwona kwamba aendani na mazingira ya timu yetu bana, nenda. Umeona bana. Kwa hiyo sisi vitu kama hivi si havitushangazi.
Kifanya jana ilikuwa inapaswa kuwa kumshindanisha Chama na wachezaji waliokuwa Young Africans, au ubora wake umeonekana, ndo maana mapokezi yao yameziteka hisia kwa siku ya jana.
Mapokezi waliyofanya jana wa jamaa baada ya kusikia kwamba yule mwamba ameshamaliza kila kitu kusaini kwao, yale ni ule tunasema ulimbukeni. Ule ni ulimbukeni. Umeona bwana? Kwa sababu
Unamwambia Eli wamefanya ulimbukeni.
Eli limbukeni, na ndio maana Yanga wote tunawaita malimbukeni. Kwa sababu gani? Kuhama kutoka timu A kuja timu B kwa mchezaji nyota ni jambo la kawaida. Umeona? Lakini sasa yale mabango manini, utafikiri mji mzima wote umechafuka, utafikiri kama umemsajili Ronaldo rafiki yangu. Na kati Chama mchezaji wa kawaida tu. Vitu vya kawaida. Sasa wewe angalia jana vurugu mji mzima watu hawaeleweki. Lakini sisi tumetulia, sisi hatuna ulimbukeni huo, sisi tunafanya mambo yetu kimya kimya kwa sababu kuna watu pale wamekaa wametulia wanafanya mambo yao. Mambo yatakuwa safi tu. Mambo yatakuwa safi. Wala sisi hatuna.
Wataalamu wa mambo wanasema kuwa Chama yupo kimkakati Young Africans, na pengine ni usajili ambao Yanga wametaka kufanya kwa ajili ya kwenda vizuri katika mambo yao ya kibiashara, mauzo ya jezi pamoja na mvuto wa watu kwenda uwanjani. Unaliona hilo Elias? Weka mbali zile siasa zako za kwamba afue jezi afanyeje. Ukirudi kifootball, unadhani Chama yupo Young Africans kwa ajili hiyo unaofikiria, au ni mpango wa kibiashara wa Young Africans kulitumia jina la Clatous ili mambo yao yaende?
Chama kwenye engo zote anafiti. Kwanza mimi yule ndio mchezaji bora wa muda wote kucheza ligi ya Bongo kwa mtazamo wangu, lakini
kwa hiyo ule mjadala uliokuwa unauweka si Pacome, Azizi au weka mbali na watu.
Weka mbali. Hasa kama anataka na yeye aseme yeye nani? Au labda anasema mimi sasa nimekosea, aseme yeye nani? Mchezaji bora wa muda wote wa ligi ya Bongo nani? Hebu mpe kipaza. Nani?
Mchezaji bora wa ligi yote ya Bongo alikuwa Clatous Chota Chama, ambaye muda wake sasa umeisha.
Haya, ndugu yangu, niseme nini? Niseme nini? Kwa sababu sio alikuwa hajafa, unajua. Bado yupo kwenye ligi yetu. Na ni mchezaji wa Yanga. Sasa unataka niseme nini? Ndio maana
mzee wangu.
Kila zama zina msafu wake.
Kila zama?
Kila nabii ana msafu wake.
Unaelewa Elias hapo?
Sawa.
Nabii ana msafu wake. Chama yule aliyotoka Zambia akawafunga Nkana goli la kisigino, sio Chama huyu. Chama kaisha. Jamani, Chama MVP wa msimu uliopita nani? Chama kuwepo kwenye ligi wa msimu huu. Chama kuwepo ndani ligi.
Hazijatoka bado.
Hazijatoka. Zitatoka, Chama hayumo. Hata kumeboa hayumo. Hata kikosi cha nchi hii hatakuwemo.
Leo ni hatari.
Unajua ninachofurahi hapa si anataja ma MVP. Anze kuwataja ma MVP walikuwa timu gani? Yaani ma MVP anawataja ni nao. Na msimu huu ni naye na Chama ni naye. Yaani hao ma MVP wa msimu wana. Yaani mimi unajua mimi si wewe usijua mzee Mtoro kitu kimoja. Chama au yameisha au hajaisha. Kwa nini mnatumia nguvu nyingi sana kusema Chama ameisha? Mbona mnaumia? Yaani Chama si mnakibu. Yaani sasa hebu ngoja nikusaidie kitu kimoja. Chama msimu huu ana goli I think 7 za ligi, ana assist 6, 13. Mechi za kimataifa kafunga magoli 4. Kwenye msimu huu Simba ukijumlisha na shiriki na FA na nini kaenda kwenye goli 21. Mchezaji ambao amemuongezea mkataba Kibu Dennis kwenye ligi ana goli hili. Goli hili.
Ana assist ngapi?
Assist 3, goli 4 hizo. FA hana goli. Hata la dawa. Alipigwa tu penalti, alisababisha penalti hizi. Ndio mchezaji aliyomuongezea mkataba. Shiongo, muda wangu.
Unamtia kisukari.
Muda wangu. Ina maana kwenye mchango wa Simba na goli hizo. Yuko Dubai sasa hivi, yuko vacation, ameshampa mshahara, yuko sisi mimi nikwambia hawa tunawachezea tunavyotaka. Tukaingia mtandao, wewe uliona kwenye mtandao tulikuwa tunamtaja Chama. Sisi tulikuwa na Kibu tu, Kibu akaingia Kingi, wakaongeza wakamjaza mkataba, chukua Mzamiru jaza mkataba, chukua Israel Mwenda jaza mkataba. Wakasahau kuwa kuna sasa sisi wenyewe sio wanaidanganya Chama kila msimu mnamsajili. Kwa hiyo wanaamini sisi hatuna mpango na sisi tukamwambia sisi hatuna mpango naye.
Chama ni usajili bora kwa Yanga au ni usajili mzuri kwa Yanga?
Chama kutokana na tija iliyoko Yanga, kutokana na shida iliyoko Yanga, sio usajili bora, ni usajili mzuri.
Ni usajili mzuri. Kuna swala liliongea ndugu mwandishi mwanzoni, labda kibiashara, si kiufanisi. Kwanza nataka nikueleze nature ya wachezaji na nature ya timu. Hauwezi ukawa na masuperstar hawa alafu timu ikafanya vizuri. Never ever. PSG ilikuwa na mastaa wangapi?
Waliokuwa pale
PSG misimu mitatu iliyopita ilikuwa na Neymar, ilikuwa na Mbappe na nani?
Messi.
Alafu sasa kuna Chama, kuna hatuna. Yanga ndio msimu wao umeisha.
Kuna mjumbe hapa tumpe nafasi, amekuwa akilibonyeza kuwa pengine labda anaoja ndugu yangu kwenye hili, wewe pamekugusa wapi?
Kwanza mashabiki wa Simba natosha kusema hawana shukrani kwa mambo makubwa aliyoyafanya Chama. Kwa mambo makubwa aliyoyafanya Chama. Ukiwa unaizungumzia miaka 4 au mitano ya mafanikio ya Simba, huwezi kukosa kumzungumzia Chama. Lakini wao heshima yao hawaioni, wanataja mabaya tu. Yaani ukiwa unazungumzia wachezaji watano, wachezaji wawili bora walioifanya Simba iwe bora ndani ya miaka 5, huwezi kukosa kulitaja jina la Mwamba wa Lusaka Chama.
Lakini kwenye hilo naomba nikuweke sawa. Wana Simba wengi ukizungumza nao wanakiri hilo kuwa Chama amehusika kwenye mafanikio yao, hawakatai. Ila wanachokipinga wao ni kuwa kwa hivi sasa ubora aliokuja nao ni tofauti na alivyo kwa hivi sasa.
Kaka, dhahabu haijawahi kuzeeka. Dhahabu kadri inavyozeeka ndio thamani inavyozidi kuongezeka. Chama bado ni mchezaji bora na Chama amesoma nyakati. Chama ameangalia kwa muda huu au mabwana, hata kama nikimtengeneza mtu hawezi kuamini kama nimefanya kitu bora. Lakini mimi nakuhakikishia Chama tunaenda sasa kumpa thamani yale mambo aliyoyakosa kule, yani ile thamani aliyoikosa kule Simba Sport Club tunaenda kumpa sisi. Wao si wanasema alikuwa anachomesha. Si yani wao wanasema alikuwa anachomesha, Chama anajivunja, Chama anafanyeje? Sasa Chama huku ndio anakuja kufanya kazi kweli kweli, sababu tunaamini uwezo anao. Tena uwezo alionao Chama sio wa mazoezi, Chama ile ya mpira asili. Manake
Bana, naomba niende kwa mzee Juma Mtoro kwa sababu yupo mbali na kipaza, anaweza akaona kuwa kama tunamsusia hivi. Ili la kwenu wana Simba Sports jana wameanza vibango vya picha ndogo ndogo. Sasa wanasema wanakuja na bango kubwa pale Msimbazi. Na naona jengo la jirani ambao wanapanga kuweka bango linaanza kubomolewa lile. Sasa bango litakaa wapi? Kwenye jengo lenu au?
Ndio maana mimi narudia tena kukuambia hawa jamaa malimbukeni. Malimbukeni. Wao waje kuweka popote, hata pale Msimbazi opposite na nani ile waeke bango. Ile si biashara za watu. Ndio maana tunazungumza kwamba hawa jamaa kiengo ya mpira kwa Chama sio sana. Chama hao wamemchukua ili mradi tu watimize yale matakwa yao zaidi ya miaka 6 kwamba Chama tunamsajili, Chama tunamsajili, Chama tunamsajili. Walivyokuwa wanakosekana. Lakini sasa kuona kwamba sisi haiwezekani mchezaji mwenye mahitaji nayo uongozi wetu mwachie mpaka anamaliza mkataba. Unajua Chama kaenda kule mchezaji free ujue. Umeona? Sasa sisi tungekuwa tumeona thamani yake yule au tungeona kama bado tunamhitaji, tusingemwacha mpaka amalize mkataba.
Lakini si unafahamu kuwa jana pia Simba imetambulisha mchezaji?
Ndio hao ambao tuna matarajio nao na tuna mipango nao mapema. Wale ambao sisi tulikuwa tuna mipango nao ambao waliomaliza kikosi cha msimu wa mwaka jana, si umeona mapema tu watu wamepewa miaka miwili, miaka miwili, miaka mitatu.
Isije ikawa swala la Chama
Lakini Chama sisi tulikuwa hatuna haja naye kwa sababu nini? Unasema kwamba Waswahili wanasemaje? Hata mke ndani ukiishi naye ukiona kwamba kuna mambo yale mliokuwa mmeanza nayo yanabadilika, kila unachokifanya hakikai sawa, basi inafikia muda achana naye. Mwisho wake itakuwa sumu, atakuja kukuua. Hata vitabu vya dini vimeandika. Sasa si Chama kweli alikuwa mtu mzuri kwetu, alikuwa mchezaji mzuri kama alivyotangulia kusema mshabiki wa Utopolo hapo, kusema katika mafanikio ya miaka 4 au 5 ya Simba huwezi kukosa kumtaja Chama. Ni kweli sahihi, hakuna mwana Simba anayepinga hilo. Lakini kwa kipindi hiki cha mwisho Chama sisi alishatuchosha na alishaonyesha kabisa kwamba sasa yeye na Simba basi.
Kwa heka heka ambazo zilikuwepo siku ya jana, itoshe kusema kuwa ufalme wa Chama uheshimiwe.
Kwanza mimi ninachofurahi, huyu na huyu anakiri kuwa huyu kuna muda alisema mchezaji nyota, alitamka. Huyu anakwambia huwezi kuwa na timu ina masuperstar watatu. Ina maana Yaani anajua kuwa Chama superstar. Hivi unajua hivi anajisikiaje? Yaani sisi anasema kwa nini timu ina masuperstar watatu haiwezi kufanya vizuri? Maana anakiri kuwa Yanga ina masuperstar watatu. Jana Simba amefanya usajili. Simba amefanya usajili wa Joshua Mutale. Joshua Mutale mchezaji wa Zambia. Joshua wa Power Dynamo.
Power Dynamo.
Na ni mchezaji kazaliwa Zambia, ni mchezaji wa Zambia. Haya, huyo Chama sikazeeka sasa hivi yeye anavyosema kaishiwa kwenye kola ya national team. Kati ya Joshua Mutale ambao sasa hivi anasema yeye kijana ndio Messi wake sasa hivi na Chama nani huwa anaingia anapia hapo.
Clatous.
Sasa tafsiri ya kuwa ina maana mpaka kocha, unajua kocha anayefundisha Zambia ni kocha katoka kafundisha hadi Chelsea ya Uingereza. Ya maana anamuona Chama, anamuona Joshua Mutale. Kwa nini anamweka Chama? Mpira
Bwana yeli bwana. Mechi ya juzi Chama alikuwepo.
Halo. Mtangazaji. Mtangazaji. Nataka nimwambie hivi.
Anatudanganya huyu bwana.
No data, no data, no right to speak. Timu iliyoitwa ya mwisho na Sébastien Desabre, Chama hayumo. Chama hayumo, akuitwa. Amtafutie hizo data amezipata wapi? Joshua Mutale kaitwa na kaingia sababu.
Wewe hizo data umetolea wapi?
Wanasemaje?
Joshua ngoja kwanza, mara ya mwisho Chama hivi makocha wao wanafanya hivi, unamuita mchezaji ambao kwenye klabu yake anacheza.
Jue mpira.
Mara ya mwisho Chama timu inaitwa timu Chama alikuwa yupo Simba. Si alikuwa tayari ana wiki tatu wiki nne na Simba hayupo. Kasimamishwa huku kwetu, kasimamishwa huku kwetu kwenye ligi. Kasema unamhitaji mchezaji hana match fitness kweli. Ameitwa ameenda AFCON, kwani Chama hakwenda?
Kwa hiyo kwa tafsiri ya mzee, Joshua ni mchezaji mzuri.
Joshua mchezaji mzuri, si amekuja kwenye ligi? Tutamwona. Tutamwona.
Nyosha maneno.
Chama ushamuona
Yaani unajua hapa tunataka tupingane kitu kimoja. Chama nimeshamuona na yeye amekiri kuwa ni nyota, kwa hiyo anaenda kuungana na nyota wawili wa Yanga wanakuwa nyota watatu. Kasema sio mimi, yeye kasema. Maana akakiri kuwa Chama nyota.
Sasa wewe haikupi wasiwasi wa aina yote, unaambiwa anazima kushoto anazima kulia, alafu anacheza pia namba 10. Yaani ni versatile player.
Shehe wangu hao kwenye misimu mitatu minne wameshafanya usajili zaidi ya wachezaji 15 na wote wamevunjia mkataba wameondoka. Sasa mimi nitakuja kushangaa mchezaji wanamsajili msimu huu. Nini kimebadilika? Timu inayosajili haina hata kocha. Yaani mimi hawa wananichanganya nini? Ndugu yangu hao wamepotea. Yaani hawa
Kwamba
toka juzi msemaji wao, nukuu ya msemaji wa Simba, viongozi sasa hivi wako wanapambana kumbakisha Chama. Alikuwa anasema juzi wanapambana kumbakisha kwa maslahi ya Simba.
kumbe alikuwa ni mapambano.
Sasa wanapambana au mpaka tumtolee asikie.
Jafet.
Kwa hiyo maana viongozi wamepambana wameshindwa. Sasa kama kiongozi amepambana ameshindwa, anayetoa hela, wewe unasema Chama ameshuka. Kwa mimi msikize nani sasa?
Mzee Juma Mtoro nimpe nafasi ya mwisho kwa kuutunza muda. Karimu hapa yamemkuna mpaka kaja kukaa. Haya ndio ya Clatous Chota Chama. Ndugu yangu vipi?
Safi kabisa.
Vipi?
Naumia.
Unaumia nini?
Ujue kwenye ukweli tuongee ukweli eh? Sawa eh? Chama kaondoka, lakini kaondoka yani katuvunja moyo sana mashabiki kuhusu imani na viongozi wetu. Mchezaji anaangalia maslahi obvious, sawa? Ina maana kama viongozi wangekubali maslahi anayotaka Chama angebaki. Kwa sababu miaka yote hiyo, miaka yote ambayo tunasema Chama anasajiliwa huko anacheza huko, kwa sababu Chama anaangalia maslahi yake. Kumbuka yule ni professional unajua. Hapa yeye sio kwao. Sawa? Yeye hapa kilichomleta ni kazi. Kwa kazi yake anachokifanya anafanya kazi yake. Anachoangalia anaangalia maslahi ambayo yeye na familia yake baadaye waishi maisha mazuri. Lakini sasa hivi sio kwa sababu nini? Maslahi alikuwa anayataka Chama, viongozi wa Simba walikuwa level hiyo hawafiki, ndio maana Chama kaondoka. Mimi naamini Chama kipaumbele chake cha kwanza kilikuwa ni Simba. Sawa, kwa sababu mchezaji kama umemfuata mara tatu mpaka mara nne, unamtajia bwana, sisi ofa yetu hii, sisi ofa yetu hii, mchezaji anakugomea, anakwambia mimi nataka hiki. Wewe baada ufike pale anapotaka unaenda yani unasogea kidogo kidogo. Maisha yako hivyo.
Simba haijafika pesa ambayo Chama alikuwa akihitaji.
She, Simba haikufika pesa ambayo Chama anaitaka.
Yanga wamefika, ndio maana Chama kaenda. Mchezaji anashawishika kwa ofa. Sawa, ofa maana yake signing fee na usajili, pesa yake ya usajili na mshahara.
Kuna vipindi ambavyo mchezaji huwa anapitia. Kuna kipindi ambacho anakuwa, kuna kipindi ambacho anafikia kilele cha kiwango chake na kuna kipindi ambacho anashuka. Ulikuwa ni wakati sahihi wa Chama kuachana na Simba Sports kama mchezaji huru, au walipaswa kuongeza mkataba kwa sababu Chama bado yupo kwenye climax yake na Simba ilikuwa ikimhitaji?
Chama toka afike Bongo, yani aje Tanzania, huu ni mwaka wa 7 kwenda wa 8. Sawa sawa. Kwa hiyo Chama, mimi mtu akiniambia Chama kashuka, nakuja na reference ya misimu 6 nyuma mpaka misimu 7. Chama ni yule yule. Chama hakuna msimu wowote ambao hana assist. Yaani msimu huu tu ndo kashuka. Assist zake ni 10, yani 10 plus ni kawaida. Msimu huu ana assist 7. Ndo kashuka. Na hapo kashuka kwa sababu Chama hakupata muda mwingi wa kucheza. Nawaambia ukweli. Chama Simba hajapata muda mwingi wa kucheza. Chama muda mwingi alikuwa yuko busy kutatua matatizo yake na uongozi. Lakini ukiniambia Chama katika wachezaji bora zaidi kwenye hii ligi ambao mimi nimeanza, ambao mimi nimewafahamu wa kigeni watano, Chama yumo. Kwa hiyo Chama alipokuwepo na alipoenda, mimi nasema maisha ya mchezaji ni mafupi sana. Career ina muda mfupi. Chama yule hana miaka 5 mbele. Sawa? Yaani Chama akizidi ni miaka 2, miaka 3 kwa kwenye ubora ule ule. Lakini je, yeye mwenyewe pia anajijua kwamba umri wake unafanyaje? Unaenda. Kwa hiyo Chama anachokifanya sasa hivi, anaangalia sehemu yenye maslahi. Yaani Chama kaondoka Simba akiwa in right time. Yaani kaondoka muda sahihi. Kwa sababu gani kaondoka muda sahihi? Ashajipigia hesabu baada ya miaka 2 Chama yule hawezi kumpa milioni 300 miaka 2 mbele. Sawa sawa. Kaondoka muda sahihi kwa sababu mwenyewe kashapiga hesabu zake. Kaona hapa mimi nikiondoka huu ndo muda wa kupiga hela. Nikitoka yani msimu ujao thamani yake ingeshuka. Kwa sababu watu wanaangalia na umri. Saido leo hii Saido Tetesi anaenda APR. Ligi ya Rwanda hamna kitu. Umeelewa eh? Lakini anaendaje APR? Saido hakuna timu itakayokubali kutoa zaidi ya milioni 100 kwa Saido, hapana. Ni mzuri lakini age watu wanaangalia.
Kwa hiyo tumalize vipi? Chama ndoa yake ni ya ligi kuu soka Tanzania bara, ndio maana alishindwa kwenda kumudu kutumikia vilabu vingine katika nafasi aliyopata kutoka Msimbazi kwenda RS Berkane, baadaye kurudi tena Msimbazi. Ndoa ya Chama na ufalme wake utabaki kuwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Chama ndo hiyo ni kweli. Kwa sababu Chama alitoka, Chama katoka Power Dynamos kaja Simba. Kumbuka kaliba ya mpira wa Simba na mpira wa Kizambia, kaliba yao wachezaji vinafanana. Na ndio maana Simba wachezaji wengi wa Simba wachezaji wengi wa Zambia wanakimbilia Simba. Yaani robo tatu wachezaji wa Simba wengi wa Zambia wengi wamecheza Simba. Kwa sababu kaliba ya mpira vinaendana. Kwa nini? Chama kaja Simba ni sehemu sahihi, kwa sababu mpira wa Simba sio mpira wa kukimbizana. Yaani Simba ni one touch. Je, kaenda Yanga, hilo swali ndio tunajua. Kaenda Yanga, ataendana na falsafa ya Gamondi?
Ndio swali
Ndio swali. Ndio maana Yanga precaution yao wakampa mwaka huu mwaka mmoja, ina maana miezi 6 ya kwanza poor performance, miezi 6 ya pili watu wanamfikiria.
mmoja. Kwa dakika moja, mzee wangu atakliki kwenye mfumo wa Gamondi?
Ili akliki kwenye mfumo wa Gamondi, Gamondi lazima abadilishe mfumo, acheze mfumo ambao utaweza kumzunguka Chama. Sio Chama kutegemea timu, no, timu imtegemee Chama.
Yale mambo yenu ya Simba wachukue wao.
Wachukue wao.
Wamelibeba hilo wana Yanga. Ehe. Ameuliza swali hapa, naomba niondoke na hilo hilo nikiwa namalizia. Watu wana wasiwasi kuwa Clatous kwenye mfumo wa Miguel Gamondi ni tofauti na wa Simba Sports. Je, atakliki?
Na ndio hicho kitu tunataka wakiongelee. Hamna kumuongelea Chama kuwa hawezi, maana wajue kuwa Chama anajua mpira. Kilichobaki wenyewe sasa hivi ni kusema kuwa atacheza Yanga, na ndio tunachotaka waongee. Sasa hilo swala wamwachie Gamondi, ndio maana kuna pre-season. Alafu kuna kitu kimoja nataka nikusaidie kitu kimoja hivi.
Nisaidie hicho.
Chama yawezekana msimu huu katika msimu yake bora akiwa Simba, yawezekana msimu huu ndo kafunga magoli mengi. Kuna msimu alifikisha assist 16, alifunga goli 3 tu za ligi. Alikuwa anafanya hivyo kwa sababu anaamini mbele ana watu anawatengenezea wanafunga. Ukiangalia msimu huu baada ya kupewa Mgunda timu mwishoni hapa ndio Chama kafunga magoli mengi.
Kafunga magoli mengi kwa sababu gani? Mgunda aliongea kwenye interview akasema nimeamua nimsogeze Chama kwa sababu mastrika wangu mbele wananiangusha. Chama akifika kwenye box anakuwa mtulivu, nimeamua asogee mbele haya anafunga kwa sababu anatoa pasi nyingi, mastrika hamna. Ukiangalia game tumepigwa goli hizi mbili. Ile game sisi half time tulikuwa tumekufa hata chuma tano. Ile game ambayo Kibu Dennis anafunga goli. Ile mechi half time tulikuwa tumeenda tumekufa chuma tano. Chama kaweka mipira 6 kwenye box. Baada ya kuongesha mwamba mara hii. Maseko anapiga nje tu. Chama ndio mchezaji bora wa muda wote wa ligi kuu ya Tanzania she.
Hebu mzee Juma Mtoro vuta taswira. Haji Manara amefunguliwa sasa, kifungo chake kimeisha. Alafu sasa siku ya wananchi yeye ndo anamuita Chama.
Yale yale tu napokuambia, bado swala litakuwa lile lile tu. Umeelewa? Mimi kwanza kabla kwenda huko kwa Manara, mimi nataka nirudi kwa bwana Eli kidogo. Eli hapa alitoa shutuma kwamba hawa wanasajili, hawana kocha, hawana nini. Alafu sasa hivi anakuambia Mgunda alikuwa anampanga Chama mbele. Sasa Mgunda sio alikuwa nani? Nashindwa kumuelewa, tumwache. Turudi huko kwa Manara. Manara sisi tumemzoea. Manara yule mtu wa propaganda. Kwa hiyo na yule pale Chama jinsi alivyoletwa, kwa sababu Chama kaenda pale Yanga kwa sababu ya kutengeneza business tu pale. Mpira ushakwisha, na ndio maana wale wamempa mwaka mmoja wenye question juu, ndani ya miezi 6 wanamwangalia. Ile biashara na mabango na kila kitu babu, wauze jezi nyingi msimu huu, lakini soka pale hakuna kaka. Mimi nakwambia.
Lakini inauma ndoa kuvunjika, mke bado unampenda.
Hapana. Muda ukishafikia kwamba mwanamke unasema kwamba nenda.
Sasa unampenda alafu kuvunjika.
Hapana, nenda. Maana yake kwamba nini? Mimi ningekuwa bado namtaka yule, ningejaribu kumpa hata mwaka mmoja hata miaka miwili, au katika kile kipindi bado ana miezi mitatu, miezi mwaka, mimi ningekaa naye chini niongeze naye mkataba. Simba sio kama ameshindwa kama alivyosema bwana mwenyekiti kumpa yule kile kitu anachokitaka, isipokuwa tayari watu walishachoka naye kutokana na matendo yake.
Hii ni Kahawa Gerezani Club. Asubuhi ya leo umepata kuyasikia ya Joshua Mutale hajawa vile sana, kwa sababu Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka bado ana ufalme wake hapa Bongo. Pengine labda akipisha watapatikana maestro wengine, wafalme wengine, ila kwa hivi sasa Elias anakuambia yeye pale Yanga hata akikaa benchi furaha yake Clatous wamefanikiwa kumweka pale, kwani kila mwaka wamekuwa wakisajili lakini linabaki jina mchezaji akitumikia Simba Sports. Hapa gerezani si hatuna ziada asubuhi ya leo, umepata kuyasikia mengi mazuri. Endelea kufuatilia kwenye kila kurasa ya peji yako kupitia timu yako, utapata mengi mazuri. Sajili zinadondoka na thank you pia zinatoka. Yapi atakayoendelea kujili mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 8 pindi dirisha litakapofungwa. Tunatamani kuona maandalizi ya vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Simba wao wamesema tarehe 8. Young Africans wao ziara yao ni kubwa kwenye maandalizi ya msimu ujao. Wamekwambia wanakwenda Ulaya, baadaye wataenda Kenya, wana mwaliko, na ikiwezekana hata Rwanda pia wanaweza wakapita kwa ajili ya kukiweka sawa kikosi chao katika msimu unaokuja. Watu wanatamani kuiona ngao ya hisani itakuwa vipi. Sasa hivi Young Africans wenyewe wanakuambia wana CPA, mapu wameiondosha, kwa maana Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Azizi. Itakuwa vipi kama ubavu wa kushoto atasimama Maxi huku akasimama Clatous au Pacome huko mbele, sijui watapanga vipi. Hiyo Yanga mwenyewe mzee wangu, hiyo Yanga msimu unaokuja ina CPA, ina map. Alafu mnakutana ngao ya jamii.
Yaani ni hivi. Yaani narudia kusema tena. Hayo ni maneno kwenye magazeti, hayo majina tu. Hayo majina tusubiri kwenye pitch. Unajua Simba wamesajili nani na nani? Simba anaingiza wachezaji 9.
Sasa Simba ina Lawi, alafu ina Joshua Mutale
Unajua hao ndio waliotajwa brother.
waliotajwa.
Subiri uone. Mazuri yanafurahisha. Mazuri yanafurahisha na yanakuja.
Vyuma vinakuja,
Yaani mazuri yanafurahisha na yanakuja. Na nataka nikwambie kitu kimoja.
yajayo yanafurahisha.
Sawa? Tusubiri tuone mpaka mwezi wa, yaani mpaka tukimaliza miezi miwili au tukicheza mechi 5-5 tutakuja hapa, uje hapo tuoji tena.
Sasa huo mwezi wa 10, huo mwezi
Yanga akiwemo kwenye ramani, mimi natembea kitoto.
Hatutaki utabiri tambitambi. Sisi hatusemi yajayo, sisi tulionayo. Yaani hao wachezaji wanaotaja sisi tuko nao. Yeye anataja wachezaji ambao hata hajui kama watatambulishwa au hawajatambulishwa. Yaani sisi au kuna CPA, kuna map tunao.
Na katika walompiga tano hamna aliondoka. Mwambie, yani walompiga tano hamna aliondoka, na aliyowasaidia kupata goli moja kwenye goli mbili moja tumemchukua. Kwa
Simba ya msimu ujao ikibeba kombe, mwana ukome Ahmed Ally, mtamkoma wana Yanga. Ndivyo tunavyomaliza hapa Kahawa Gerezani. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Asalamu alaykum.